Makamanda Peoples, Chadema. Waheshimiwa viongozi, bila kupoteza muda, kama nilivyopata utambulisho wangu wa awali, majina yangu ni Kamanda Dr. Fred Chacha Hatari, mjumbe mstaafu wa kamati ya utendaji ya jimbo la Ukonga, mjumbe mstaafu mkutano mkuu Chadema Taifa, mgombea wa serikali za mitaa kwa nafasi ya wenyekiti kwenye uchaguzi wa mwaka 2024. Nafahamu ndugu zangu waandishi wa habari, mkutano huu una wanachama wengi wanaohitaji kuonesha hisia zao na viongozi washiriki wa uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024 pia wapo wengi wangetamani kuonesha hisia zao, lakini pia viongozi wa jimbo, kamati ya utendaji ya jimbo na wadau na wapenzi wa chama ambao wamefika mahala hapa pia wangetamani kuzionesha hisia zao. Kwa itifaki hiyo nitumie muda mchache sana kuzungumza machache kama ifuatavyo. Ndugu zangu, mazungumzo yangu ni matokeo ya utafiti na vikao vya wagombea, wajumbe pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa ambavyo tumevifanya katika tathmini kuelekea uchaguzi mkuu wa takribani kama wiki moja iliyopita, na tukapata maadhimio ya pamoja baada ya kuona hali, njia na changamoto kadha wa kadha ambazo tumezipitia wakati wa uchaguzi, lakini pia kuendelea kukusanya maoni ya wananchi wetu waliotupigia kura kunako kutazama na kushuhudia uchaguzi wa chama Chadema ambao unaenda kufanyika tarehe 21 ya mwaka huu 2025. Ndugu zangu, niwakumbushe kuhusu mambo kadhaa. Wakati tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wananchi wengi walikuwa wako hoi bin taabani katika imani ya chama chetu. Kwanza hilo lazima tulikubali. Na kwa sababu hiyo sisi wagombea tulilazimika kutumia nguvu ya ziada kuwarudisha wanachama kwenye morali ili wapate kutuchagua. Na hakika wale waliokuwa wagombea wengi wameshuhudia hilo kwenye vikao vyetu kwamba maeneo mengi wanachama walijitokeza kama sehemu ya turufu yao ya mwisho kuona imani ya Chadema kwa Watanzania. Kweli uongo? Nadhani bila shaka ilikuwa hivyo. Mfano mzuri, mimi nilikuwa mgombea wa mtaa wa Virobo huko Chanika. Kura zangu ambazo wananchi wamenipigia pamoja ni mtaa pembezoni wa wakazi wapatao takriban kama 3,000 na lakini nilipata kura takriban 517. Mnaweza mkaona huo mwitikio. Kupata kura 517 kwenye mitaa ya pembezoni jiji la Dar es Salaam sio kazi rahisi hata kidogo. Wananchi hao walishusha morali wakajitokeza kama turufu yao ya mwisho ya imani kwa chama chetu, na tulitumia nguvu kubwa kuwafanya wananchi hao watuamini kwa mara nyingine kuelekea kwenye uchaguzi wetu. Lakini yaliyojitokeza, ndugu zangu wanachama na viongozi wa jimbo, mtakuwa ni mashuhuda ya kwamba ukimweleza mwananchi leo kurudi kwenye uchaguzi kesho, bila shaka katika watu 500 watapiga kura watu 70 peke yake, kwa sababu ile morali na turufu yao ya mwisho imeshuka. Na imeshuka kwa sababu wananchi walitamani kuona ni nini hatima ya chama baada ya uchaguzi wa serikali za mtaa. Walitaka waone hayo. Wananchi hawa mimi niliwasikiliza kwenye mkutano wangu wa hadhara kuwashukuru wananchi. Wakati naenda kwenye mkutano wa kuwashukuru wananchi uliofanyika tarehe 4 huko Virobo, walikuwa na mazungumzo haya. Tumesikia chama kimoja cha siasa kimetoa tamko kwamba watafungua kesi kushtaki maeneo huko ya Kigoma juu ya uchafuzi uliofanyika kwenye uchaguzi, na wakasema tunasubiri mafuriko ya tamko la chama Chadema kama chama kikuu cha upinzani. Kwa walikaa standby wakiamini chama chetu kinakuja na suluhisho zaidi ya kile chama kichanga ambacho kimetoa. Sio jamani? Kwa bahati mbaya chama chetu, sitaki kusema kwenye combination ya mtu mmoja, lakini naweza nikasema kwa sababu ya fikra zetu za kiuongozi pengine zimefika mahala zimechakaa, zimezeeka, zimepungua. Hakikuwa na wazo mbadala la kuja na fikra mpya ya kuamsha matumaini ya Watanzania. Huo ndio ukweli. Kwa mpaka muda huu tunaozungumza, Mheshimiwa Katibu, na taarifa, mtaani kwangu kuna operation inaendelea chama.
Ya operation ya Jitambue na Stawisha Virobo ambayo ni ya siku 25, inamalizika tarehe 25 mwezi huu. Nimeifanya operation takriban kama wiki mbili zilizopita, nafikiri mnaona kinachoendelea kule. Lakini bado wananchi wote operation wameisimamisha. Wametuambia kamanda, zuieni kwanza operation tuone matumaini mapya ya chama. Tuone Chadema mnaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa chama, tujue kama mnahitaji tufanye siasa au mnahitaji kutuuza. Hayo ndo maneno ya wananchi wangu wa mtaa wa Virobo. Na kwenye kikao changu mimi na wenye viti wenzangu tuliokaa katika kuchambua uchaguzi huu, wenye viti wengine wa serikali za mitaa wamekuwa na maoni hayo hayo. Wananchi wao wameshindwa kwanza kushiriki harakati za kichama, wanasubiri uchaguzi waone sisi viongozi kutoka jimbo la Ukonga tunafanya hatima gani juu ya hatima ya maisha wa Tanzania. Huo ndo msimamo wa wananchi wengi wa jimbo la Ukonga. Sasa wananchi wangu, na kwa maelezo na kwa niaba ya wananchi wenye vitu wengine wote ambao tumeketi vikao takriban kama wiki moja kwa maelekezo ya jimbo kama tathmini ya kujua tunaendaje kwenye uchaguzi, wamesema wazi, ninyi wagombea wa serikali za mitaa tuliowachangieni shilingi 100 100, 200, tukatoa sapoti kwenye uchaguzi wenu mkapata kura. Wakati huu tunasikiliza kama mliokuwa mnatuahidi kweli chama chenu kinatekeleza au la. Na kwa sababu hiyo wanataka ukombozi na fikra mpya. Na mimi niwe wazi, wananchi wangu wa Virobo wanatamani kumsikia Tundu Antipas Lissu akiwa mshindi wa uchaguzi, wakampokee kwenye mtaa wangu. Mtaa wangu wa Virobo wananieleza Mheshimiwa Katibu kwamba Tundu Lissu atakapokuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, ikiwezekana ziara yake ya kwanza wamlete kwenye mtaa wangu wakamlaki. Wako tayari kwenye hilo. Na wamesema hilo kwa sababu sisi kwetu operation inaendelea, inamalizika tarehe 20 ngapi? 25, na uchaguzi ni tarehe 22, bila shaka mpaka tarehe 21, mpaka tarehe 22 tutakuwa tumeshapata tayari mwenyekiti, si ndio? Tunaomba kwa heshima za jimbo msiwaangushe wananchi wangu, ikiwezekana mumlete Tundu Lissu alakiwe na watu wa Virobo. Kwa hiyo ndio tumaini kubwa. Sasa ndugu zangu, nimalize kwa kusema kuna mambo yanapelekewa hapa kwenye media, ukisikia watu wanaopiga kampeni za chama wazipige vizuri, wasiwachefue wanachama na viongozi. Kwa mfano, kuna watu wanapiga kampeni huko, sitaki kuwataja majina kwa sababu ninyi wote ni makamanda mnawafahamu. Eti wanatuweka kwenye magrupu ya watu ambao ni wafia chama na wasiokuwa nini? Wafia chama. Tunaonyeshwa kwamba wafia chama ni wale wanaotoa fedha nyingi sana za kuendesha chama. Wale maskini wanaotoa fedha kidogo kidogo, 100 100, 200, inaonekana kama wao sio wafia chama. Ndugu zangu, niwaeleze, na hili huo ni msimamo wangu binafsi pia, mnielewe. Ukiniweka kwenye conference upande wa kushoto na upande wa mtu mwingine, pengine hata makamu mkuu wa chama hiki au pengine na Wenje aliyokuwa kwenye media leo, tukabishania ni nani ambaye amejitoa kujenga chama hiki kwa damu, inawezekana nitamzidi Wenje. Nitamzidi kwa sababu shilingi 1000 nayoitoa mimi kuijenga Chadema ni kubwa ya dhamira ambayo nikikamatwa kwenda polisi wasipati hata mtu mmoja makao makuu kuja kunisalimia. Kweli uongo? Huo ni kweli uongo jamani? Lakini akikamatwa Wenje kwa sura yake ambayo chama kimemdhamini, inawezekana watu wakabisha pale mahabusu hodi toka asubuhi mpaka jioni. Kweli uongo? Hapa anayeumia ni nani kati ya mimi pamoja na mjenzi wa chama kama Wenje? Huyu mtoa shilingi 100 anaumia kuliko mtu wa kutoa shilingi 700,000 kwenye hiki chama. Sawa sawa ndugu zangu. Na ndio maana chama chetu kimetegemea wapiga kura wabangaizaji, wale wenye uchumi mdogo mdogo, wale wa mama ntilie ndio wapiga kura wetu, wale wa machinga ndio wapiga kura wetu, na hao ndio ambao ukitembea Tanzania nzima wanamtaka Tundu Lissu. Huo ndio ukweli. Kuna watu wametoa matamko, ndugu zangu waandishi wa habari, wanasema hivi, kama mtaenda kuchagua tofauti na chaguo la Tundu Antipas Lissu ambaye tumegundua amepata kipimo cha halisi cha upinzani duniani, rudini na chama chenu huko. Hayo ndo ametutuma. Na sisi viongozi wa jimbo, ninyi wapiga kura pia tunawatuma kwa niaba ya hao wananchi. Sisi tumekutana wananchi kwenye kona zao. Tunasema kwenye kura hizi wananchi wetu walikuwa ni sawa na wake zetu tunaolala nao kitanda kimoja. Wametupa siri zote za kutoka ndani ya moyo yao. Wanamtaka Tundu Lissu. Kwa na sisi tuwaambie ndugu zanguni wajumbe, tunawaagiza kwa niaba ya hao wananchi, tunawaagiza Kwa vile tuliwachagua wajumbe ndani ya jimbo hili kwa lengo la kuwawakilisha wananchi na wanachama wa Chadema ndani ya jimbo la Ukonga, maana yake wanachukua mawazo yetu, si ndio? Wayachukua mawazo haya wakapige kura, watuletee Tundu Lissu. Wasiporudi na Tundu Lissu, tutajua wametusaliti. Watakijenga chama wenyewe, watakijenga chama wenyewe, na sisi tutakuwa wa kwanza kutembeza mabango ya kwamba viongozi wetu wa jimbo mmetusaliti. Na ikiwezekana, mheshimiwa mwenyekiti, hii kura mnaweza kupiga, tengenezeni indicator kutuleteeni ushahidi, hata kama tutashindwa tujue wenyewe mlipigia Tundu Lissu. Lazima tuwe serious kwenye hizi harakati ndugu zanguni. Watu wameuawa hapa Gongo la Mboto, mtu amekufa kwa sababu ya harakati hizi. Haiwezekani tukaendelea kuwa na maneno mepesi ya kuzungumza kwenye huu uchaguzi. Na mimi labda pengine hamjui, mimi naitwa Kamanda Fred Chacha Hatari. Sasa ni dokta wa PhD. Mwaka 2019 nilitabiri anguko la mwenyekiti wangu wa chama, nilitabiri hilo. Na ndio maana nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu mwaka 2019, mimi ndo mjumbe wa pekee niliyemuuliza Mbowe swali kutueleza hatima ya maendeleo yake ya chama kwa miaka mingine mitano ijayo. Niulize hilo. Na bahati nzuri kamanda nani mzee Kitege yupo hapa, mheshimiwa katibu mstaafu nani, Mheshimiwa Mbwana yupo hapo, anafahamu. Nilimuuliza Mbowe wakati ambapo ninyi mlikuwa bado mnampenda. Nikamuuliza, mheshimiwa mwenyekiti, mbona unatuomba kura bila kutueleza mipango yako ya chama baadaye ni ipi? Kwa sababu tumekupenda sana, hatuhitaji kusikiza hata sera zako. Nilishambuliwa sana kwenye mkutano kina Halima Mdee. Halima Mdee akaniambia, wewe unamuuliza Mbowe kama nani? Wewe utakimbia Chadema? Ni kama utakimbia kabla yangu. Nani kakimbia kabla yangu? Sio yeye Mbowe. Kwa ndugu zangu, tukubaliane kwamba siasa hizi tunahitaji tuwe wajeuri wa kuzijenga ili tulete ukombozi wa Tanzania. Tukiacha ujeuri, tukaheshimu watu pasina kuangalia maendeleo ya Tanzania, tutadondosha chama. Na sisi bado tuna nia njema na chama, tunataka tuendelee kuleta ukombozi wa Tanzania ulio halisi. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zanguni, niwashukuruni sana.
Makamanda Peoples, Chadema, Chadema. Nawashukuru sana ndugu waheshimiwa viongozi wetu wa jimbo, mwenyekiti, katibu, pia mjumbe wa mkutano mkuu kutokea baraza la wazee, mzee wetu mzee Kitege, waheshimiwa viongozi wa jimbo, waheshimiwa viongozi wa kata na wanachama, na bila kusahau waandishi wa habari. Asalamu alaikum. Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa John Raphael Mbwana, katibu mstaafu wa jimbo la Ukonga, lakini pia nimekuwa kwenye chama hiki kwenye kamati tendaji ya jimbo zaidi ya miaka 10, huko nyuma nikiwa mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema wa wilaya. Waheshimiwa ndugu viongozi wa ndugu waandishi wa habari, ni kwa nini tuko hapa na tupo na viongozi wetu wa chama wa jimbo ambao kimsingi ndio wapiga kura wetu wa uchaguzi wa kesho kutwa wa mkutano mkuu wa chama taifa. Tuko na mwenyekiti wa jimbo, tupo na katibu, lakini pia tupo na mzee wetu Kitege, mjumbe wa mkutano mkuu taifa kupitia wazee. Ndugu waandishi wa habari na wanachama, ukweli usiopingika, chama chetu kimepitia kwenye kipindi kigumu, na vipindi hivi nitasema kwa ufupi, hasa vipindi viwili, matukio, mambo mawili. La kwanza, dhuluma na uharibifu wa chaguzi za kiserikali. Kuanzia mwaka 2019 uchaguzi uliharibiwa. Mwaka 2020 yakajirudia tena kwenye uchaguzi mkuu kutoka 2019 serikali za mtaa, vijiji na vitongoji, yakajirudia 2020, yakaja kujirudia tena mwaka jana. Wanachama hawa wanachoka. Sisi tunakiandaa chama kwa ajili ya chaguzi, tunatumia nguvu, jasho na muda wetu na fedha zetu sisi wanachama, wakati mwingine na mara zote bila kupata senti nyekundu ya makao makuu ya chama. Peoples, tunakiandaa hiki chama Wanachama wa Chadema hawana shida na hiki chama. Tuna wanachama wengi, tuna wafuasi wengi, tuna Watanzania wengi wanakiunga mkono chama hiki. Lakini kwa mambo haya ya dhuluma na uharibifu wa chaguzi, kwa mambo ya utekaji wa viongozi wetu wa chama, tunahitaji akili na mawazo mapya kuelekea uchaguzi mkuu taifa. Ukipita chini kwa mama ntilie, vijiwe vya kahawa, wananchi wa kawaida kabisa na Watanzania wenye mapenzi mema na chama chetu na kutaka mabadiliko katika taifa hili wanamhitaji Tundu Antipas Lissu. Tunaomba sana viongozi wetu, na mimi niwashukuru viongozi wa jimbo. Tumekuja hapa, wamekuja kutoa msimamo wa chama chetu kama Ukonga, tunakwenda na mwenyekiti wa aina gani na tunakwenda na mwenyekiti gani. Sisi kama viongozi wa stafu, yuko mwenyekiti hapa wa chama mstaafu wa jimbo, yuko Kamanda Maila mjumbe wa kamati tendaji mstaafu wa jimbo, yupo mzee wetu Mwaipopo katibu mstaafu. Tuna makatibu hapa wawili wastaafu wa nyakati tofauti. Tunasema tunamhitaji Tundu Antipas Lissu. Sisi ndo tunakijenga chama huku chini. Tunatumia nguvu zetu, tunatumia rasilimali fedha, tunatumia muda wetu kukijenga chama chini huku. Huku chini wanamhitaji Lissu. Kwa kumalizia, niwaombe sana viongozi wangu, mwenyekiti wangu wa jimbo ambaye ni mpiga kura wa mkutano mkuu wa chama taifa na mjumbe wa baraza kuu, na pamoja sambamba na katibu wetu wa jimbo, mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu, na mzee wetu Kitege. Wanaukonga hawa wanamhitaji Lissu, wanachama hawa wanamhitaji Lissu. Tunaomba msituangushe, tunaomba msituangushe. Mkitaka mtupe faraja na mtufute machozi ya mwaka 2019 kuharibiwa kwa uchaguzi wa serikali za mtaa. Mkitaka mtufute machozi ya mwaka 2020 uchaguzi mkuu kuharibika. Mkitaka mtufute machozi ya mwaka 2024 mwaka jana kudhulumiwa uchaguzi, mtuletee Lissu, tuanze na mawazo mapya. Nawashukuru sana, asanteni sana. Peoples.
Makamanda Peoples, ninashukuru sana. Kwa majina naitwa Swaya Omar Rajabu, ni mwenyekiti mstaafu wa jimbo. Nimekuwa mwenyekiti wa jimbo tokea 2014 mpaka kwenye uchaguzi wa mwisho nikaamua ni staafu. Na sijastaafu kwa sababu sina nguvu au nguvu zimeisha. Bado nina nguvu sawa sawa, lakini niliona kwamba nimeshakuwa mwenyekiti kwa vipindi viwili, na wakati naingia 2015 kwenye uongozi tulikuwa tuna vision na mission moja ya kupata wabunge wengi, madiwani wengi. Na katika uchaguzi ule tulipata madiwani takribani 7, pamoja na viti maalum tulikuwa tuna madiwani takribani 10. Baadaye tukaongezewa diwani mmoja wakawa 11, lakini tulipata mbunge. Sio kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya, sio kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya, ni kitu ambacho tulifanya maandalizi na morali ilikuwa iko juu sana. Na niliwaambia viongozi tulipokutana mara Pugu mara ya kwanza, niwaambia nikikabidhiwa jimbo 2014, mkutano mkuu wa kwanza ambao niliuitisha katika ziara ya kutembelea kwenye hizi kata kujitambulisha, tulifanya pale Pugu stesheni. Ilikuwa kuna wanachama 140. Tukatoka tukaenda Kitunda, tukakutana na wanachama takriban 170. Tumekwenda Majohe, tumefanya kikao pale kuanzia Saa 11 jioni mpaka saa 11 asubuhi kikao Majohe pale. Na matokeo yake ni nini? Tulipata diwani Majohe. Leo ukienda Pugu stesheni, ukiita mkutano mkuu, ukipata watu nane unasema alhamdulillah. Toka 140 mpaka 7 8. Ukienda leo Kitunda tulikuta watu 170. Leo ukifika pale Kitunda ukitisha mkutano mkuu wa kata ukipata watu 9 unasema alhamdulillah. Watu 9. Viongozi wangu wa jimbo wako hapa. Sasa tunakwenda kwenye sifuri. Kwa hiyo na maneno machache tu hayo. Ni wito huo ambalo tulikwenda Kitunda tukapata watu 170, leo upate watu. Na tulipata diwani pale Nice Kisunte. Mwanamke diwani alishinda pale. Ni kwa sababu kazi tuliifanya. Kwa hiyo tuone morali tunajaribu kuipandisha, haipandi, ni kwa sababu inakosa nguvu kutoka juu. Leo tunamaliza uchaguzi ambao umechakachuliwa vya kutosha. Unaweza makao makuu tunafanya sema kila mtu afanye anachoweza kufanya kwenye eneo lake. Hivi kuna chama cha hivyo? Yaani tunauliza sasa sisi huku tunafanyaje? Fanyeni mnavyoweza kufanya, kila mtu afanye kwenye eneo lake anavyoweza kufanya. Yaani mwenyekiti wa chama anasema hivyo. Sasa kama tunaweza tukawa tunafikiri kwa kina, tufikiri kwa kina kuhusu jambo hilo ambalo lipo mbele yetu na tunaliona namna ilivyokuwa. Lakini niseme jambo moja tu kwamba chama hiki kipo chini kwenye misingi na matawi. Wale ndio wenye chama chao. Wale ndio wenye chama chao. Mimi nikiwa mwenyekiti nilipata ruzuku miezi miwili tu. Ya ile 2014 ile. Kama miezi miwili nilipata ruzuku. Baada hapo sikuona ruzuku mpaka nimemaliza uongozi. Lakini sio kwamba fedha hazipo. Ila kipindi kile nafikiri Dr. Slaa alikuwa ndio katibu mkuu wa chama. Alikuwa anaona kule chini kukoje na alikuwa anashuka mwenyewe mpaka huko chini. 2014 ile alikuja pale Kipunguni, Moshi pale. Tulifanya mkutano pale na Dr. Slaa, katibu mkuu wa chama. Alikuwa sio jambo labda mgogoro au nini, jambo tu la kuangalia mambo yanakwendaje. Lakini leo tunasikia kuna mtu anapata milioni 7 mshahara, milioni 3, lakini huku chini naambia kunja ngumi koma kamanda. Kwa hiyo sisi ni wakunja ngumi. Kwa naomba sasa tukunje ngumi vizuri, tuzungushe vizuri, tupige na push up ngumi ive sawa sawa. Tukutane tarehe 21 tunafanya jambo letu. Viongozi wangu hapa wana dhamana kubwa ambao dhamana hiyo ipo kwenye mioyo yao. Lakini waliona kwamba ni vizuri tukakutana hapa tukaongea kwa pamoja, tukiamini kwamba tunakwenda pamoja. Kwa tunapiga kura watatu, tumeongezewa babu yangu Kitege pale, tumekuwa wanne, inawezekana tukawa na mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Sara, tukawa watano. Kwa tunazo kura 5 Ukonga, tukitumia vizuri zina adding a lot. Zina adding a lot, yani kura 5 zinaweza zikaamua matokeo makubwa sana kwenye uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, wanajua kura waipeleke wapi ili chama kiweze kutoka hapa kilipokuwa kimekwama kisogee mbele. Kinahitaji mabadiliko. Mabadiliko hayo hatuna haja ya kuwapisha. Mheshimiwa Mwaipopo yuko wapi? Wakati tunatafuta meya wa jiji na meya wa manispaa, tufika sehemu tukawa tunapishana kwa miswafu na Biblia. Hatuhitaji viongozi wetu wa kuwapisha kwa miswafu na Biblia kwamba kura wanaipeleka wapi. Tunawaamini kwa hali kubwa sana, na tunaamini kwamba watakwenda kufanya jambo ambalo lipo ndani ya mioyo yetu. Ukonga hii ni ya kwao. Wao watakaoitengeneza Ukonga na wao watakaiharibu Ukonga. Asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe.
Makamanda, Kwanza mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa jimbo kwa jambo la kijasiri walilolifanya siku ya leo. Maana yake ni kubwa sana kwa nchi yetu na kwa jimbo letu la Ukonga. Ukiwa mfuatiliaji wa siasa za nchi yetu, ukiwa mwananchi mwenye uchungu na akina soka waliotekwa, ukiwa mwananchi mwenye uchungu na nchi hii anayejua kura zetu zilivyoibwa, lazima ufanye maamuzi yaliyofanywa na uongozi wa jimbo la Ukonga. Kwa mimi kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana na waambia kwamba watu wa Ukonga watatembea kifua mbele kwa nyie kujitokeza kumsapoti Tundu Antipas Lissu. Sisi wengine sijui hata kama nimejitambulisha kwa sababu jambo lililo mbele yetu ni kubwa sana. Mimi naitwa Kamanda Maira, Lucas Maira Otieno, aliyewahi kuwa mtiania wa ubunge jimbo la Ukonga, mjumbe wa kamati tendaji ya Ukonga iliyopata mbunge kipindi hicho. Sisi tunaongea na watu wa chini, tunaongea na watu wasio wa chini. Kwa kuwa niliwahi kugombea ubunge na ni kamanda ambaye amehusika kujenga jimbo la Ukonga kwenye chama chetu, watu wamekuwa wakiniuliza, kamanda, mbona chama chenu kinaelekea kufa? Ukiwasikia wanawaambia hatuna imani na chama chenu kwa sababu hatuna imani na uongozi wa juu, hatuna imani na mwenyekiti wenu. Aliwahi kuniambia ndugu yangu mmoja yuko huko serikalini kwamba nyie mwenyekiti wenu sio wa sisi, sio wa Chadema, ni wakala wa CCM. Juzi baada ya Lema kuongea nilijua mambo mengi sana. Makamanda, lazima tujitambue kama viongozi wetu waliojitambua leo. Twende na Tundu Antipas Lissu. Tukitoka hapa, kila mmoja kwa jinsi anavyoweza awe balozi wa kutafuta kura za Tundu Antipas Lissu. Tuna ndugu zetu wanaotoka mkoani wanaotaka kuja kupiga kura Dar es Salaam, ambao wana sometimes hawana hata pesa za kuja, kwa sababu mnajua yanayotokea huko. Watu hawapewi pesa ili wakose pesa wakaongwe ili waje wawachague watu wengine. Sisi wengine tumejitolea na tutawapa ndugu zetu walale hata na sisi ili waende kupiga kura kwenye sanduku lile wampigie Tundu Antipas Lissu. Viongozi, mna kazi kubwa. Nyie mmejitokeza na mmeonyesha kwamba mna nia nzuri na nchi. Tunaomba rafiki zenu, viongozi wenzenu, mwaelimishe ili waweze kujua kwamba kuna haja ya kumpigia Lissu kura. Siku moja, mwenyekiti, nikuchekeshe, kuna rafiki yangu niliongea naye akaniambia, Maira, unaniambia kwamba kura za Ukonga tunampa Lissu, nina wasiwasi na mwenyekiti. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Leo nina amani na kwenda kulala nikijua kura zetu zote ziko salama. Jimbo la Ukonga tuna kura nyingi kwa sababu hata Dua anatokea Ukonga. Dua anatokea Ukonga, katibu wa vijana. Sara Katanga anatokea Ukonga. Kura zingine niwaambie tu ni za siri zetu, kwa sababu msidanganywe kwamba BAWACHA ni wa mwenyekiti. Leo angalieni kilichotokea ndani ya BAWACHA. Ile vibe inaonyesha kwamba watu wanamtaka nani? Tunamtaka Tundu Antipas Lissu, na mmeonyesha dhahiri kwamba tunakwenda na nani. Lienda, naomba peleka message, mwambie Lissu kura za Ukonga ni za kwake, kura za Dar es Salaam nyingi ni za kwake, na tutazitafuta zingine. Asanteni sana.
Ni katibu mwenezi wa jimbo hili la Ukonga. Kwa mujibu wa katiba yetu, sera zote za chama mtu anayezibeba ni mwenezi. Ninavyozungumza leo, tuna mgombea mmoja ambaye ameeleza sera zake, na zile sera alizozieleza zimegusa sehemu mbalimbali zinazohusiana na mustakabali wa masuala mazima ya kisera kwenye mfumo wa chama chetu. Kwa mantiki hiyo, kama mwenezi, ambaye ndiye katibu wa sekretarieti ya chama ya jimbo, na tuna mgombea ambaye amebeba ajenda ya kisekretarieti ambaye ameshachungulia kwa macho yake na ameshaona changamoto zilizoko kwenye mfumo wa sekretarieti na ameshaelekeza dira ni kwa namna gani atafanya kuhakikisha kwamba zile sekretarieti mapungufu yake ambayo tumekuwa tukiyaona yanakwenda kuboreshwa. Sina budi kuungana naye. Hilo moja. Lakini jambo la pili niweke sawa sawa. Mimi mpaka leo ninavyosema nilishamwahidi mke wangu ya kwamba nikipata mtoto wa kike namuita jina la Nicole ambaye ni mtoto wa Mbowe. Ni kwa nini? Kwa sababu natambua mchango wake ambao ameufanya tangu alivyokuwa mwenyekiti wa chama. Na hivi leo ninavyosema, leo nasema mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe natamani kuendelea kumuona kwenye mfumo wa uongozi wa chama, lakini sio kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama, na ninazo sababu za msingi ambazo zinanituma mimi kuwa na msimamo huu. Moja, kwa mujibu wa katiba yetu inamtambua mwenyekiti mstaafu wa chama taifa ataendelea kuwa sehemu ya kamati kuu. Niwakumbushe, kamati kuu ndicho chombo cha kiutendaji cha shughuli zote za chama za kila siku ngazi ya taifa. Kwa kama upo mchango ambao mimi binafsi nautambua kwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, nina imani tutaendelea kuupata akiwa sehemu ya ujumbe wa kamati kuu taifa. Hoja ya pili, kwa tathmini ambayo mimi nimeifanya binafsi, nimejiridhisha pasina shaka kabisa kwamba ipo njama ambayo aidha kwa nia hiyo hiyo ambao wao wanaidhani hawaonyeshi dalili ya wazi kabisa ya kumtambua Tundu Lissu kuendelea kuwa sehemu ya nafasi za uongozi ngazi ya juu. Kwa mantiki hiyo, na washawishi wapiga kura wote nchi nzima wakiongozwa na wapiga kura wa Ukonga kumchagua Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa ili kusudi akaongeze ujumbe wa kamati kuu taifa, ambao ndani ya ujumbe huu Wenje atakuwa sehemu ya kamati hiyo akiwa ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria, lakini bado Freeman Mbowe atakuwa sehemu ya kamati kuu akiwa ni mjumbe kwa mjibu wa katiba yetu. Tukiongeza kichwa cha Heche ambaye ni makamu na mwenyekiti wetu Tundu Lissu, tunajua tunakwenda kutengeneza format ya viongozi ambao wanakwenda kupambana pamoja. Lakini hoja nyingine, ndugu zangu, yapo mambo mengi ambayo yamekuwa yakinitafakarisha kwa mapana. Tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika kipindi ambacho tumekuwa kwenye zoezi la usajili wa wanachama. Wanachama wamelipa kadi zao kwa hela zao hizo hizo walizolipa. Hakuna hata shilingi 100 iliyoshushwa aidha ngazi ya mkoa ama ngazi ya jimbo ama ngazi ya kata ama ngazi ya tawi. Badala yake tunaona nguvu kubwa ikielekezwa hata kwenye maandamano yasiyokuwa na impact. Tunawekeza hata pesa kuliko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Najaribu kufikiria katika kipindi cha uongozi ambacho tuna mwenyekiti ambaye amekuwa akituaminisha hata uchaguzi wa 2015 tunakwenda kwenye uchaguzi, anatuambia tumeenda na Lowassa kwa sababu tumefanya tafiti ya kisayansi ya kiuchaguzi. Tumeshindwa kufanya tafiti ya kisayansi ya kiuchaguzi kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo tuliache ndugu zanguni. Kuna hoja moja, wakati wa uimara wa chama tunachokizungumza, tuliweka mfumo na muundo wa kitu kinaitwa Red Brigade. Ndugu zangu, wakati Magufuli anaingia madarakani, aliona kikundi hichi kinaweza kikaleta matokeo makubwa kuifanya Chadema kushika dola. Akatunga sheria ambazo zinaelekeza Red Brigade iondolewe. Lakini hivi leo tunavyozungumza, CCM haina Green Guard. Inayo, si ndio? Mwenyekiti wetu wa chama ameshindwa kusimama na kuioji CCM, na mara zote amekuwa akitoka na kusema Samia angalau ni muelewa, lakini amekosa nafasi ya kuzungumza na Samia na kuwaelekeza.
Ni kwa nini nyinyi mna Red Brigade lakini sisi mna Green Guard, lakini sisi mmetungia sheria inayotunyima nafasi ya kuwa na kikosi cha Red Brigade? Manake ni nini? Leo tunashuhudia wanachama wetu wakitekwa. Leo tunashuhudia tunaweza kufanyiwa chochote. Maana yake ni kwamba tumenyimwa nafasi ya kujengana kishujaa, kuhakikisha kwamba tunatoka mstari wa mbele kukabiliana nao. Na hata ukifuatilia ni kwamba tunaipa loophole CCM ya kujiimarisha zaidi kuliko sisi. Kwa mantiki hiyo, tunayo sababu ya kuwa na dira mpya ya kwenda kujiimarisha zaidi, kusimama zaidi. Hoja nyingine, nimekuwa katibu wa kata ya Ukonga, na bahati nzuri sana mwenyekiti wa jimbo nilikuwa naye kama mwenyekiti wa kata. Kipo kipindi tuliulizana kwamba hivi tunavyomaliza miaka yetu mitano, tunadhani kati ya wanachama wetu wa kata ni nani anaweza akawa mwenyekiti, ni nani anaweza akawa katibu wa kata. Hatukuwa na maana ya kwamba tunakwenda kugawa vyeo. Tunapiga tathmini kwamba kwa kipindi chetu tulichokifanya, ni kweli tumeandaa zao la viongozi ambao wanaweza wakalisi nafasi zetu. Leo mheshimiwa mwenyekiti wetu Freeman Mbowe hawezi kujibu swali hilo, na mara zote ambazo amekuwa akiulizwa amekuwa akishindwa kujibu ni nani ambaye anadhani kwa macho yake anaweza akawa mwenyekiti wa chama taifa. Tafsiri yake ni nini? Ndani ya miaka 21 hivi sasa tunavyozungumza, mwenyekiti mpaka leo kati ya milioni 8 ya wanachama wa Chadema hajawahi kuona ni nani anaotosha kuwa mwenyekiti wa chama. Tunachokifanya Ukonga ni kumweleza kwamba sisi kama wanachama tumefanya tathmini yetu, tumeona chama sasa kinao wanachama wenye uwezo wa kuvaa viatu. Tunachokihitaji aende akawe mwangalizi na mshauri wa viongozi wapya wanaokwenda kupatikana wakiongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Sitaki kuwachosha ndugu zanguni. Ninachohitaji ni kuwaomba wajumbe wa mkutano mkuu taifa wanaotoka kwenye jimbo letu. Jimbo letu la Ukonga linalo bahati kubwa ya kuwa ndani ya vuguvugu la ujenzi wa chama hichi, na ndiyo maana tumetoka hadharani tuseme. Kwa nini? Ukonga tuna historia ya kumpata katibu wa BAVICHA taifa Mheshimiwa Deogratias Munishi. Ukonga tunayo bahati ya kumpata mjumbe wa kamati kuu Sala Katanga. Ukonga tunayo bahati ya kumpata mweka hazina wa baraza la vijana taifa Mheshimiwa Nice. Na hata sasa tunavyozungumza tumepata bahati ya kumpata katibu wa BAVICHA taifa Mheshimiwa Dua Mzito. Hivi sasa tunavyozungumza tunaye mjumbe wa mkutano mkuu kutoka kwenye baraza la wazee Mheshimiwa Kitege. Hivi sasa tunavyozungumza tunao wagombea wa nafasi ya kamati kuu. Yupo Mheshimiwa PhD na Dr. Tengesha, tunaye Sala Katanga, lakini tunao wagombea wengine wengi. Tunachokisema ni nini? Ninachotaka kuweka msingi, tunataka tuonyeshe Tanzania na wajumbe wa mkutano mkuu kwamba hili jimbo pamoja na matunda haya yote tunataka tuonyeshe ya kwamba ni miongoni mwa majimbo ambayo yamekuwa na vuguvugu la ujenzi wa chama chetu. Kwa mantiki hiyo tuna kila sababu ya kutoa dira kwa wajumbe wengine na kuwashawishi wawe sehemu ya mabadiliko haya na kuwaomba sana kutuchagulia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti. Kwa mantiki hiyo, niwaombe sana wajumbe wetu wa Ukonga kuzingatia hili na kuiheshimisha Ukonga, na heshima hii siyo ya mwenezi, na heshima hii siyo ya kamati tendaji ya jimbo. Heshima hii ni ya wanachama na wadau wetu wakubwa ambao wametusapoti kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kutoka kwenye jimbo letu la Ukonga. Sina mengi.
Asante. Makamanda peoples. Ndugu viongozi, ndugu wanachama wenzangu, ndugu waandishi wa habari, chama chetu ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tafasiri yake kwa urahisi ni kwamba pasipo demokrasia ya kweli hatutakuwa na maendeleo. Ni kutumia Ni kutumia demokrasia hiyo ambayo tunaihubiri kila leo imetufikisha katika nafasi ya kutafuta viongozi ndani ya chama. Sasa tunapofika kwenye uchaguzi, yako mambo mengi ya kuzingatia, hasa matakwa ya wanachama na mahitaji ya wakati tulio nao. Kwa tathmini ya haraka, tukiulizana wanachama wanahitaji kiongozi wa aina gani miongoni mwa viongozi ambao wamejitokeza hasa katika zile nafasi kubwa mbili za kitaifa, wengi wanahitaji kiongozi ambaye anaweza akaikemea rushwa kwa vitendo. Mbili, wanahitaji kiongozi anayeweza kwenda kuhuisha utaratibu wa uchaguzi ndani ya chama uwe wa haki. Tumeshuhudia kwenye chaguzi nyingi za kichama tumekuwa na usanii mwingi. Sasa namna pekee ya kujitofautisha na CCM ni kuwa na chombo maalumu cha kusimamia chaguzi za chama ili ziweze kuwa huru. Tunao viongozi wengi ndani ya chama, lakini wanashindwa kupata nafasi za kiuongozi kwa sababu tu ya mizengo mingi ambayo inatengenezwa wakati wa uchaguzi. Lakini tunahitaji kiongozi ambaye atakwenda kusaidia kuwepo na ukomo wa uongozi. Tuna watu wengi wanang'ang'ania nafasi kuanzia huku chini, kwenye kata, kwenye majimbo, kwenye wilaya mpaka taifa. Inaziba mianya ya vijana wengi, wakina mama wengi, wazee wengi wenye nafasi ya kuongoza chama hiki. Na ndiyo maana inafika mahala kuna watu wanajiona kama miungu mtu. Lakini tunahitaji kiongozi ambaye atakwenda kuwasaidia wakina mama. Ninyi mna wake zenu na mna watoto wenu, wakina mama wanataka nafasi za uwakilishi kupitia viti maalum. Hawawezi kuzipata ikiwa kuna watu ambao wamegeuza nafasi hizi kuwa mali ya kwao binafsi. Wamemilikisha sehemu ya baadhi ya nafasi katika chama. Sasa tukiwaangalia miongoni mwa viongozi wao, nani anaweza akasimamia matamanio haya? Tundu Antipas Lissu. Hitaji la Lissu sio hitaji la wanachadema peke yake, ni hitaji la wananchi wa taifa hili, maana wanahitaji mabadiliko. Ikiwa tunahitaji mabadiliko katika taifa, tunahitaji kuanza kuyaisha hayo mabadiliko ndani ya chama, ili tuwaonyeshe kwamba tunao uwezo wa kufanya mabadiliko ndani ya chama. Tukipewa nchi, tunao uwezo wa kufanya mabadiliko. Tundu ameonyesha hilo. Tunaheshimu sana mchango wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Aikaeli Mbowe, lakini hata hivyo mahitaji ya wakati yanamkataa. Amefanya kazi nzuri sana, amefanya kazi kubwa sana kwa miaka yake yote ya utumishi toka ujana mpaka uzee. Lakini wenzetu kule wanasema no matter how good dance you are, you must always leave the stage. And if you stay for too long, you spoil it. Sasa hatuhitaji mwenyekiti akae muda mrefu mpaka aharibu ile legacy ambayo ameitengeneza. Inawezekana ameshindwa au amekosa washauri wazuri wa kumwambia pumziko kwa namna ya ustaarabu, lakini hata hivyo ndani ya chama tuna utaratibu mzuri wa kumpumzisha kiongozi kupitia sanduku la kura. Ninawasihi sana viongozi wale ambao ni wajumbe, sisi wastaafu na wananchi wengine tunawasihi sana, tazameni maoni ya wananchi wanataka nini, na mnapozingatia hiyo, kumbukeni alichokisema Mwalimu Nyerere: chama chochote kitakachopuuza maoni ya wananchi kitalia kilio, asiwepo wa kukifuta machozi.
Mambo mengi ambayo makatibu, hata nikiwahamisha makatibu wastaafu watasema mazingira magumu ambayo katibu wanapitia kipindi hasa cha uchaguzi. Kila simu, kila mgombea, kila mwenyekiti, kila nini anahisi ni yeye peke yake ambaye anahitaji kusaidiwa, anahitaji kufanya nini, kupewa pesa. Hili lote linatokana kwa sababu gani? Hatuna fungu lolote linalokuja kwa ajili ya uchaguzi. Ninyi nyote ni mashahidi. Hilo la kwanza. La pili, tuna ndugu zetu, hata sisi wenyewe viongozi wote na wanachama wote tumekaa kwenye hatari ya kutekwa na kutotekwa na kuumizwa na kutoumizwa kwa muda mrefu.
Hili swala halijapatiwa uvumbuzi wa namna yoyote. Ndugu wanapotea, familia zinatuuliza kwa nini unaenda kwenye mazingira ya hatarishi kila siku. Maana yake hatuathiri sisi tu viongozi, athari zetu kwenye sisi, hata familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu tunawaathiri kwa namna ambavyo tunakuwa katika kwamba naweza nikatekwa nikapotezwa bila hata wao kujua nimeenda wapi, lakini hata hatua zozote kama chama hatuchukui. Tunawaaminisha nini vijana wanaokuwa? Tunawaaminisha nini wanachama wapya kwamba tunaenda kufanya nini? Mtu unamshawishi kipi kwamba aingie kwenye kutekwa, aingie kwenye kudhulumiwa? Tumefanya uchaguzi, watu wameporwa. Kama chama taifa hatujasema chochote, maana yake tumekubali, tumekataa, hatujasema. Kwa dhamana ambayo mmenipa kama katibu wa jimbo, nimeumizwa sana hata na matokeo ya uchaguzi. Maana yake lengo la kutoka kupambana usiku na mchana halafu nakuja kuambulia zero. Hiyo kwa kweli mimi kama binafsi yangu nimeumia sana na nimekata tamaa sana katika swala zima la kupeleka wagombea. Leo hii ukiniambia nikaandae madiwani, nikaandae mbunge kwa ajili ya kumpigania usiku na mchana, nguvu yangu iko chini. Na ndio maana nikaamua usiku na mchana, nikawaza binafsi, nikasema kwamba kama sibadili namna ya kufikiri, siwezi kubadili namna ya kutenda. Sasa hivi nahitaji kubadilika namna ya kufikiri na namna ya kutenda. Nikasema kwamba kwa lolote liwalo nitakuwa mfuasi wa mabadiliko ndani ya chama, kwa malengo kwamba mabadiliko ndani ya chama kifanikiwa, tutaenda kuleta mabadiliko ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabadiliko hayaishii kwenye chama, mabadiliko haya yanatakiwa yaende mpaka nje. Sasa kama sisi ndani ya chama hatuwezi kubadilika, tuamini kwamba hatuwezi kubadilisha sisi nani serikali. Tusifikirie kupata madaraka kama sisi ndani ya chama hatubadiliki na kutenda. Ninyi wote mashahidi, tumefanya uchaguzi wa kwanza kwa namna ile ile, tunashindana na chama kile kile na matokeo yanakuja yale yale. Tumefanya uchaguzi wa pili na chama kile kile kimetushinda kwa mbinu zile zile, na watu ni wale wale na wagombea ni wale wale, kwa mtindo ule ule. Tumebadilika, tumeshindwa kubadilika, na ndio maana hatuwezi kumshinda CCM. Kama mnataka kubadilika, ni lazima tubadilike ndani ya chama, tubadilishe mbinu, tubadilishe watu, tuweze kumshinda CCM. Kama tutashindwa sisi kubadilika ndani ya chama, hatutaweza. Kwa ndugu mlionipa dhamana ya uongozi, na nawaahidi liwalo na liwe, mimi nipo kwenye mabadiliko usiku na mchana, na kura yangu kwa Antipas Tundu Lissu. Bila kuwapotezea muda, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti, msemaji wetu mkuu wa chama katika jimbo la Ukonga, aweze kuchukua nafasi na kuonyesha msimamo wa jimbo kama jimbo.
Ndugu viongozi wenzangu, wanachama wenzangu na waandishi wa habari, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetujalia siku ya leo ambayo ninahitimisha mazungumzo yetu yaliyoanza muda mrefu, mosi na viongozi wenzetu, pili kata hadi kata mbalimbali. Niseme kwa ufupi, tulilazimika kukutana na viongozi kwenye kata kwa sababu ya imani tulionayo. Dhamana yetu ya kuwa viongozi wa jimbo imetokana na ridhaa mliotupa tarehe 9 Disemba mwaka 2023 Pugu Manyosa Peoples. Kwa hiyo heshima ile ile ilitusukuma kurudi kwenu, kwa kuwa ninyi ndio watendaji kazi pamoja nasi na siku zote mko karibu na wananchi na wanachama, ngazi za misingi, ngazi ya matawi na ngazi ya kata. Tusikie ninyi mnaona nini na sasa mnataka nini. Maoni tuliyoyakusanya na michango ya uzungumzaji waliozungumza hapa, mwakilishi wa serikali ya mitaa, kamati tendaji ya jimbo wa staff, lakini pia viongozi wenzetu wa kamati tendaji ya jimbo, Ni ujumbe tosha, Ukonga ipo tayari kwa mabadiliko. Ndugu viongozi na waandishi wa habari, mwenyekiti wa jimbo la Ukonga, baada ya kutafakari kwa kina, nikiangalia programu mbalimbali za chama ambazo zimekwama, tukianza na Chadema Digital, tumesajili sana, lakini kadi mpaka leo hakuna, isipokuwa tu ahadi za njoo kesho, njoo kesho kutwa. Zinatengenezwa, ziko mitamboni, internet imeshuka, mfumo umejifunga, mkandarasi hajafungua, ma IT wanafanya matengenezo. Kwa bahati nzuri, vijana wazuri kabisa, wasomi wazuri kabisa wa IT wakasema hapana, mnachezewa akili. Mfumo huu haumilikiwi nasi, ila unamilikiwa na kandarasi fulani, na hii ndio sababu hatuna mamlaka ya kuingia huko na kukomandi mkapata haki zenu. Peoples. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutosha, sio tu kutuagiza bali kutulazimisha mabadiliko. Katibu wetu mstaafu Mheshimiwa John Mbwana anasema na anarudia kila siku, utendaji wa kazi za chama umekuwa mgumu kwa sababu hata stationery za ofisi inatulazimu tutoe pesa zetu mifukoni. Anaongeza hata program za mafunzo ya uongozi yatulazimu kuchangishana mifukoni, kinyume na hapo zamani. Na hata sasa bado anasema na amenong'oneza, japo wamestaafu, kiinua mgongo chao hawajapewa. Hii inaonyesha wazi chama chetu ngazi ya taifa kimekosa mtu sahihi wa kusimamia mifumo ya uharakishwaji upatikanaji wa rasilimali za chama, lakini pia huduma kwenye kanda, mikoa na majimbo. Ikibidi ofisi zetu za majimbo basi ziwe open hata mara mbili kwa wiki. Peoples. Hii ni sababu mojawapo ya kutulazimisha kufanya mabadiliko, tukapate viongozi sahihi watakaorejesha ile ari ya viongozi kufanya kazi wakiwa na vitendea kazi vya kutosha. Tumeshuhudia changamoto mbalimbali kwenye uandikishwaji wa daftari la wapiga kura, lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa kipengele cha gharama za kuwahudumia mawakala. Nisikitike sana, viongozi wetu wengi wa kata na matawi mara zote wamekuwa wakirusha shutuma kwetu kwamba jimbo shusheni fedha za mawakala, jimbo shusheni fedha za kusaidia mikutano ya hadhara ya wagombea wetu, jimbo shusheni fedha tuchapishe vipeperushi vya wagombea wetu katika uchaguzi huu. Siku zote majibu yamekuwa kila mtaa au kila tawi libainishe wadau watakaosaidia hizo gharama na hizo program kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Ziko changamoto nyingi ambazo tunaweza kuzinyoshea kidole za kimfumo kama serikali ya Tanzania zinazozorotesha jitihada za wananchi kutaka viongozi wanaowataka, lakini hizi za ndani ya chama chetu lazima tujihoji kwa miaka 21 kwa nini zimekosa suluhu. Peoples. Tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 tunalazimishwa kufanya mabadiliko. Viongozi wenzangu na wanachama wenzangu, nisisitize jambo moja.
Changamoto tulizonazo jimbo la Ukonga, ukipita kila kata, kaa na viongozi na wananchi na wanachama, ukilala usiku ukitafakari, ukizingatia huu ni wakati wa uchaguzi wa chama ngazi ya taifa, katika mizania ya maamuzi magumu, ukisikiliza tathmini, hoja, maelezo ya wasomi, wanachama wa siku nyingi, viongozi wa staff, wananchi wenye mapenzi mema na nchi hii, unaona kabisa kura yako haitokuwa na majuto ukimpa Tundu Antipas Lissu. Kadhalika pia utaona kabisa waziwazi kura yako itakuwa na thamani, kama ni mbegu itakuwa ni mbegu njema ukimpa kura yako John Heche awe makamu mwenyekiti wa chama taifa Tanzania. Ndugu zangu, nisiwachoshe. Viongozi wenzangu wamesema mengi, viongozi wa staff wamezungumza hapa. Naomba niseme hii nikiwa nimesimama kabisa, kumbukumbu zikae sawa. Nilisema nikiwa nimesimama kabisa, kumbukumbu zikae sawa. Kwa niaba ya kamati tendaji ya jimbo la Ukonga na kwa niaba ya viongozi wote wa kata zilizoko ndani ya jimbo la Ukonga na kwa niaba ya wanachama wenzetu ambao walituunga mkono kwa nyakati tofauti, japo kwa taabu, machozi na damu, gharama za kujenga chama hiki na programu zake, na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ukonga na wadau wetu wa mageuzi, natamka rasmi, Ukonga tutampa ridhaa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu au mwenyekiti wa chama taifa. Na kwa sababu hiyo, kama alivyosema Mheshimiwa Lema, sisi wakunja ngumi tuna thamani kubwa kuliko wanaokunja pesa. Nikirejelea hotuba ya Mheshimiwa John Pambalu, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana Bavicha, siku ya uchaguzi wa Bavicha, anasema, na mnukuu, anasema kama tumefika pahala kuchagua viongozi wetu wa chama ngazi yoyote kwa kigezo namba moja cha fedha na sio uadilifu ama uchapakazi ama uvumilivu na ustahimilivu ama ubunifu na mabadiliko ya kweli, basi hatuna haja ya kuwa Chadema. Nami leo natangaza hapa, ndugu zangu wana Ukonga, kwa heshima yenu na kwa ridhaa mliotupa, kura ya kwanza ni ya mwenyekiti wa jimbo la Ukonga Gaston Makweta kwa Tundu Antipas Lissu. Kura ya pili ni ya katibu wetu wa jimbo Mheshimiwa Robert Mombo Nyambuya kwa Tundu Antipas Lissu. Kura ya tatu ni ya Mheshimiwa Dr. Frederick Michael Mirau kwa Tundu Antipas Lissu. Na kura ya nne bado ya moto kabisa haijapoa ni kwa mzee wetu, baba yetu, rafiki yetu Ibrahim Kitege. Peoples, peoples. Atubariki Mwenyezi Mungu. Hata sasa ametenda. Hata sasa bado kitambo kidogo anakamilisha.
Ametenda.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.